Asante sana, asante sana kwa baba wa kivita. Basi na historia ya dunia, ni mimi mwalimu wa walimu, ni mimi mchambuzi mkuu, kama vile ambavyo wamekuwa wakiniita wa baba wa kivita, vile ambavyo wamekuwa wakiniita, basi wana IBM Channel na wana MBM Channel na baba wa kivita na historia ya dunia, kwamba Mpoki wewe bana, tumeona bwana wewe ni mchambuzi mkuu, tumeona bwana wewe ni mwalimu wa walimu. Mimi nimepokea. Sasa kifupi ni kwamba kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Mfaransa huyu ambaye kwa miaka mingi amekuwa akipachika, vibaraka bana Afrika kwa maslahi yake mwenyewe binafsi, akinyonya dhahabu za Afrika, akinyonya rasilimali za Afrika kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe na wananchi wake huko Ufaransa, huko akiacha wa Afrika basi wanaishi maisha ya kumbwela mbwela. Huyo ndo Mfaransa. Sasa nilisha kuzungumza na mama yangu mmoja wakati fulani, ni mkuu kidogo, ni mkubwa kidogo, aliwahi kuwa kiongozi mkubwa tu hapa nchini. Aliniambia kwamba lengo kubwa la hawa manyangu, lengo kubwa la hawa manyangu ama manyang'au basi ni kuhakikisha kwamba wanapachika vibaraka wao Afrika nzima. Huo ndo mpango uliopo, ndo mpango uliokuwepo, ndo mpango uliowahi kuwepo tangu hapo zamani kwamba wapachike vibaraka wao basi Afrika nzima kwa maslahi yao wenyewe. Na vibaraka hao wanakuwa ni comprado Buju Azizi, ama wanakuwa ni corrupt emania, ama ni klepto emania. Kwa asilimia kubwa hawawezi kujali tena maslahi ya wananchi, isipokuwa macho yao na fikra zao na vyama vyao na nchi kwa ujumla, basi wanakuwa wanalinda maslahi ya manyangu nyangu ama maslahi ya manyang'au. Sasa nimeshangaa kidogo Rwanda hapo kwa ndugu yetu Paulo Kagame. Paulo Kagame huyu aliingia madarakani 1994 kwa njia ya mapinduzi waliomwondoa madarakani kiongozi aliyekuwepo madarakani kwa nyakati hizo, walimpindua, basi yakaibuka kuibuka vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita ambavyo kati ya Watusi na Wahutu, vita ambavyo vilisababisha majanga makubwa na vidonda ndugu na chuki ambazo hazijawahi kuisha mpaka leo. Lakini Paul Kagame basi alivyoingia madarakani alisawazisha na mambo yakawa ni mukide mukide, mambo yakawa ni mazuri, yakawa ni nufti nufti. Lakini mwisho wa siku Kagame amefanya makubwa sana taifa hilo la Rwanda. Amepiga hatua nyingi sana taifa la Rwanda. Limekuwa ni taifa ambalo kwa namna moja ama nyingine limesifika na kusikika na kutukuka katika yake mazuri, lakini pia imekuwa ni mfano wa kuigwa, ila sio mfano wa kupigiwa makofi hapo kwa Poka. Lakini pia tumeona wazi kwamba kinachoonekana bara ya Afrika kwa sasa, nenda huko Guinea Conakry, nenda huko Niger, nenda huko Burkina Faso, Burkinabe, nenda huko Mali, nenda huko Gabon kwa sasa, nenda Afrika ya Kati na mataifa mengine mengi, ni kama vuguvugu hivi, Kama vuguvugu, na ndio maana kwenye kitabu chako cha nyakati ngumu, kwa viongozi wa Afrika, kuna chapter pale tumesema kwamba wingu jeusi Afrika Magharibi. Kama una kitabu chako basi kasome, kuna chapter inasema wingu jeusi Afrika ya Magharibi, kwamba sasa hivi ni wingu jeusi tena Afrika ya Magharibi. Yale ambayo yalikuwa ni makoloni ya Ufaransa, yale ambayo yalikuwa ni makoloni ya Ufaransa sasa hivi yamegeuka, sasa yamegeuka, yamekuwa ni chungu kitamu, kama sio chungu kichungu kwa upande wa Ufaransa. Na asipokuwa makini Ufaransa anakwenda kupoteza makoloni yake yote, anakwenda kupoteza makoloni yake yote. Sababu kinachoonekana ni wazi kwamba mataifa yote ambayo yamekuwa yakiwa chini ya Ufaransa yamekuwa yakipitia nyakati ngumu sana. Mapinduzi sasa hivi yako katika makoloni ya Mfaransa na makoloni mengine ya Mfaransa basi yajiandae ama yajipange, ama kiongozi yoyote ambaye amekaa madarakani muda mrefu kwa mwamvuli wa Ufaransa, kiongozi yoyote ambaye amekaa madarakani muda mrefu kwa mwamvuli wa Ufaransa, basi ajiandae. Tuliwaambia siku moja ya kwamba msije mkamchokonoa Vladimir Putin, msije mkamchokonoa Vladimir Putin. Wametengeneza mazingira magumu kwa dunia, wameua uchumi wa dunia wao wenyewe, alafu lawama wakamtupia Vladimir Putin. Na ndio maana niweza kusema kwamba kitendo ambacho Marekani akifanya, lengo kubwa la kumwekea Vladimir Putin vikwazo lilikuwa ni kutengeneza mazingira magumu ya kiuchumi ndani ya Urusi. Mwisho wa siku raia wa Urusi waichukia serikali yao, mwisho wa siku raia wa Urusi aidha waanze kuandamana na mwisho wa siku kuipindua serikali yao baada ya Vladimir Putin kufeli ama kushindwa kutatua changamoto ya kiuchumi. Lakini hilo pia limefeli. Hilo pia limefeli. Mambo bado ni mpekeche mpekeche. Sasa Afrika, Afrika yangu mimi, Afrika yako wewe. Pia ndugu zangu baba wa kivita, wana historia ya dunia, wa ndugu zangu wote mnaotufuatilia, kuna kwamba IBM na MBM channel tunawaalika ndani ya grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Utapiga simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65. Namba hii ni kwa ajili ya WhatsApp tu, nitumie message WhatsApp nikuunganishe na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tukapate maarifa na taarifa, sababu maarifa hayana umri, maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa ni ya mtu yoyote yule. Sasa usije ukahisi unajua kumbe hujui bado. Sasa ukiangalia ni kama vile mapinduzi haya yamelenga sana makoloni ya Mfaransa. Makoloni ya Mfaransa. Kwa hiyo kumbe makoloni ya Mfaransa yako mashakani. Kwa hiyo ina wasiwasi, mapinduzi haya na wasiwasi kwamba anaweza kaendelea katika makoloni ya Mfaransa. Nani aliyemwambia Mfaransa aingie vitani na Vladimir Putin? Nani aliyewaambia wa magharibi walete, kwa sababu Vladimir Putin aliwaonya kabisa kwamba kweni makini. Sasa vita vya Urusi na Umoja wa Ulaya na vimehamia Afrika. Sasa hivi ni mwendo wa kupindua pindua, ni mwendo wa kupindua pindua viongozi ambao wameshindwa kukidhi haja mahitaji ya wananchi wao, isipokuwa wamekuwa ni vibaraka ama vibaraka ama ni makomprado bourgeoisie ama kleptomania ama kleptomania, wahuni wakubwa, matapeli wakubwa. Tumewaamini na kuwapa nafasi kubwa serikalini, mwisho wa siku wamegeuza nchi kuwa ni sehemu ya kujiongezea utajiri na mwisho wa siku kusimamia maslahi ya watu wengine na kusahau maslahi ya mtu mweusi. Hilo ndio tatizo na hilo ndio kosa na hicho ndicho ambacho kinapelekea mapinduzi kuibuka maeneo tofauti tofauti bana Afrika, na mwisho wa siku tegemeeni mapinduzi mengine kama nilivyoambia mwanzo na kama nilivyotabiri kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, na kama nilivyotabiri tena mwezi wa kwanza mwaka huu, na kama nilivyotabiri tena tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023 ya kwamba mapinduzi mengine yanakuja, na pia vile vile tutegemee mapinduzi mengine tena endapo tu viongozi wetu watashindwa kuliona hili, watashindwa kurudisha fadhila kwa wananchi, watashindwa kusimamia rasilimali zao vizuri kwa faida ya wananchi wao, basi wategemee mapinduzi mengine zaidi. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche. Dawa ya moto ni moto, ni kimbembe engulu embembe, nikimaanisha kwamba indama ejali mwenda, nikimaanisha ya kwamba basi mzaha mzaha wa mama, mzaha mzaha wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Sasa tumeshuhudia Mfaransa amesema hivi ndama ejali mwenda yani mbombo ngafi. Mfaransa amesema hivi kwamba yeye yuko kwa sababu tarehe 3, lakini nashangaa kwa nini pia Niger wamekuwa wakitoa tarehe tu, wazee wa deadline, mwisho wa siku hakuna utekelezaji. Mkiamua kumtimua Mfaransa, mtimueni mazima. Mkiamua kumuondoa Mfaransa, muondoeni mazima. Yaani sio mtu wa kucheka cheka nao kabisa, muondoeni mazima. Muondoeni mazima kabisa. Mchekecheke naye. Sasa Ni kwamba serikali ya Niger, ukiachia mbali kuna Ibrahim Traore. Ibrahim Traore yeye ameingia mkataba na Urusi. Ibrahim Traore kijana mdogo lakini anaona mbali, na Mungu ampe nguvu na Mungu amweke ili watu wa Burkina Faso basi angalau basi wafaidi matunda ya rasilimali zao kuliko wanakalia kuti kavu, jua kali, hali ngumu, hakuna chakula, alafu wana rasilimali zote za kuwafanya wao waishi vizuri. Basi Mungu amweke na ampe nguvu Ibrahim Traore, kijana mdogo huyu ambaye ameingia madarakani mwaka 2022 kwa lengo maalum la kuwafukuza matapeli na wauni, ili basi rasilimali za Burkina Faso zikawanufaishe watu wa Burkina Faso. Sasa ukiangalia huku upande wa Niger huku bado mambo ni fukuto, bado mambo ni mukide mukide, ni mpela mpela. Ni kwamba serikali ya Niger imetoa taarifa kwamba imeshawaondolea kinga ya kidiplomasia balozi wa Ufaransa. Ni mule mule tunapita kwamba serikali ya Niger imewaondolea kinga ubalozi wa Ufaransa umetolewa kinga, yani hawana kinga kidiplomasia, na wameambiwa kwamba mpaka tarehe 3 mwezi wa 9 basi wao wameshakusanya virago vyao, wao wamesharudi kwao huko nchini Ufaransa, kwa sababu yajayo hayafurahishi. Yajayo hayafurahishi, isipokuwa yajayo basi yatakushangaza. Sasa kauli kutoka kwa Emmanuel Macron, ECOWAS wao wameshindwa kabisa, wameshindwa ECOWAS. Tutavamia imeshindikana, tutavamia imeshindikana. Wamebaki kumbwela mbwela na kutoa ahadi ambazo hazipo, ahadi ambazo wanafahamu wao wenyewe kwamba ahadi hizo ni ngumu kutekelezeka. ECOWAS wamesema kwamba eti wametoa miezi 9. Hiki ni kituko na hiki ni kichekesho. Wametoa miezi 9 kwa taifa la Niger liwe limesharudisha utawala wa kidemokrasia kama ilivyo awali. Wametoa miezi 9, can you imagine? Wametoa miezi 9. Na hii ni baada ya ECOWAS kupata upinzani mkubwa kutoka upande wa wananchi wa Afrika Magharibi, ECOWAS kupata upinzani mkubwa kutoka kwa wananchi wenyewe wa Niger, ECOWAS kupata upinzani mkubwa kutoka kwa Wagner, Burkina Faso, Mali, wamepata upinzani mkubwa, wameogopa kuvamia pale. Na rais wao, kiongozi wao Tinubu. Kwa sababu Tinubu huyu kiongozi wa Nigeria angevamia Niger, Tinubu alikuwa katika hali mbaya sana ya kupinduliwa. Lakini vile vile pia Tinubu huyu ameacha kuvamia Niger, vile vile yupo katika hatari kubwa ya kupinduliwa vile vile. Yani hana bahati Tinubu, hana bahati. Ameacha kuvamia, atapinduliwa ama ataondolewa madarakani. Akivamia Niger atapinduliwa na kuondoa madarakani. Yani umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Tinubu hana bahati. Hali bado ni tete. Hii ni Afrika yetu sisi, Afrika ambayo ina kila kitu, lakini wauni wachache, matapeli wachache wameshindwa kusimamia rasilimali zetu, na mwisho wa siku kuacha Waafrika tunaishi katika shimo la umaskini, angali wameendelea kukopa na kukopa. Taifa linadaiwa mapesa ya kutosha. Hii Afrika inahitaji mageuzi, kama sio mabadiliko, kama sio mapinduzi, katika baadhi ya mataifa ambayo imekithiri. Huwezi geuza nchi kuwa ni mali ya mama yako. Huwezi geuza nchi kuwa ni mali ya mama yako ama ni mali ya baba yako. Huwezi fanya hivyo. Huwezi geuza nchi eti wewe kwa sababu umepewa uongozi basi na unafanya hii kuwa ni mali ya mama yako. Hapana. Lazima uwageukie wananchi wanufaike pia. Hizi rasilimali tumepewa na Mwenyezi Mungu, sio za watu wachache. Ndio mwisho wa siku unakuja kuisha kwenye aibu. Lakini pia vile vile huwezi kukaa madarakani muda mrefu zaidi kama kiongozi. Ya nini? Ya nini? Unakaa madarakani miaka 50, unapinduliwa, unapata stroke, unakufa. Unakaa madarakani miaka 20, 30, unapinduliwa, unafunguliwa kesi, unahukumiwa kunyongwa. Unakaa madarakani miaka mingi, hamna ulichokifanya, unapinduliwa, unapigwa risasi, unauawa. Sasa asimamae. Asimamae basi angalie asianguke. Asimamae basi angalie asianguke, kwa sababu tumeona huko taifa la Cameroon wamechukua hatua kadha wa kadha, hatujui ni kwa nini. Wamechukua hatua kadha wa kadha Na kubadilisha uongozi wa kijeshi, labda wanaogopa pia kupinduliwa vile vile, hatuna uhakika sana. Tumeona pia kwa jirani zetu hapo katikati hapo Rwanda, lakini pia vile vile wamechukua hatua kadha wa kadha, hatua muhimu ya kufanya mabadiliko makubwa jeshini. Labda pengine pia wanaogopa au ni utaratibu ambao umekuwepo kwa miaka mingi, hatuna uhakika, lakini asimamae basi angalie asianguke. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwana ukuu wa Mwafrika, mkuu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu, kama vile ambavyo wengi wamekuwa wakiniita, nikisema wazi kwamba basi amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama.